Nakuru nililetewa 15,000 fake. Mnafikiria ni kwa nini nilisema no cash in Nakuru? 15,000 hivi cha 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 cha, cha. Waliosha na mimi. Niliwasaidia kuzisugua. 15,000 fake. Aya, sasa boyfriend akae tu home. Kaa tu home nikuhasolie. Ndakuletea baby. Naitwa Doris Wanja, the daughter of Gitonga. Nafanyanga biz ya bags kwa sai na nimeincorporate pia shoes ndani ya hizo bags. Mostly na target ladies, juu kama venye unajua men hununua bag once in 3 years. Lakini ladies after every week lazima atabadilisha. 30% ni za kutengeneza, 70% ni za kuimport. Lakini kuna saa yenye si interchange, za kutengeneza zinakuwa mingi na za kuimport zinakuwa mingi, kiasi. Mind ya biashara nilianzia high school form 1, si sahi. Alafu bags zilikuja later after I've tried so many things na already niko na capital ya kufanya bags. But initially business itself, kuguza pesa yangu ya kwanza, it was in form 1. So form 1 nilikuwa nauza food yangu, chakula yangu, cause nilikuwa mdogo, so nilikuwa nashiba sana haraka. Nikipewa hiyo bowl ya mtu wa form 1, it was a lot for me, so nilikuwa nawauzia, napima na kijiko nawauzia. Ilikuwa 5 bob hiyo time per spoon. That is when I started business. Alafu pia nilikuwa nauza tu paper. Days zetu tulikuwa tunaandika letters, so nilikuwa nabaiwa paper diary. Mimi diary yangu badala ya kuandika vitu zenye nahitaji kuandika ama kufungua roho kwa diary, na pluck hizo paper nauzia watu. Nikikuuzia ikiwa na perfume bei inaongezeka, ikiwa bila perfume bei inakuwa cheap. I always wanted to be a business lady. So ni kitu imekuwa kwa mind. Alafu sijaijiona kama niko employed. Though kuna mahali kwa life nilikuwa nimeteleza kiasi nikaanza kutafuta job. Juu hiyo time mimi nikiangalia saa hii, nikiangalia nyuma naona ni kama nilikuwa naenda kupoteza line. Though bado naihesabingi kama part ya kulearn. Mi niko na degree in business administration and management. Nimespecialize na marketing. I chose marketing specifically because najua hiyo ndio backbone ya biashara yoyote. Nimefanya high school. Nilifanya high school ya kwanza Nyeri kwenye nilifukuzwa juu ya kukuwa mischievous. Alafu nikakuja Nakuru. Nakuru ndio nilimalizia form 4. Mi nimekuwa mischievous kutoka kitambo, kutoka nikuwe mdogo. Drama, vituko. Ukiona high school wanatengeneza jembe, jembe yako, jue ni mdogo, wanatengeneza kajembe kanatoshana na wewe. Juu ile mara yote umetumwa kwa shamba, ukiona shule imefika hapo walikuwa washainua mkono, washajua huyu ni mkulima. Mi ni mtu tushaichapa prefect. Nishailid kuchapa prefect. Mi sitamchapa, but mdomo yangu itasaidia hao wengine kumchapa na itapea hao wengine psych. So nilipea watu psych kuchapa prefect na tukafanya punishment proper vizuri, lakini prefect hakuwa na makosa, ni sisi tu tulikuwa na kiburi na ile kufeel tumetoka Nairobi, alafu watu wa Nyeri wanatuambia nini na tumetoka Nairobi. Si ni watoto wa Nairobi. So yangu ilikuwa kupea watu psych, tufanyeni hivi, tuhepeni class, tuendeni kulala mapema. Mimi ni mse, nimerukia kwa dirisha mara mingi, nimechelewa dom, inabidi nirukie kwa dirisha ndio niende class juu nimechelewa dom mara mingi sana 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 sana. 700, 500. Serious business ile yenye ilikuwa inatushikilia kabisa home started in 2020. That is after nimekosa kurenew contract ya job. Nilikuwa nimeajiriwa ka contract Mpisha Hospital, but hawa kurenew contract. So venye corona came, hapo ndo nilipata opportunity ya biz. Nikaanza kuuza mask. But sasa sisi juu ya kuingia YouTube sana, nilikuwa najua story ya corona before ifike Kenya. Juu tulikuwa tunaona za China. Alafu walikuwa washaanza kuupload story ya mask. And since ninatembea Uhuru Market sana, watu walikuwa wanajua kuna mask but hawajui kuzishona. So nika download tutorial moja, nikapelekea fundi wa Uhuru Market, alafu wengi wakalearn from it na wakaanza kushona. So hao walikuwa wanashona wananiachia part ya kuuza.
Wanashona, wananiachia pale. Hivyo ndo nilianza kuuza mask. Tukaanza kuuza mask zile za kitambaa, zile za kitambaa at Uhuru Market. And then from mask za kitambaa kukakuja muhindi fulani Uhuru Market, akaanza kuuliza nani anajulikana huku maneno ya mask nini nini, akaambiwa ni mimi. Hapo ndo nikapata biz ya kuuza surgical mask through Promo Kings. Promo Kings Company, tukakaa chini nao tukaagree area ya Jogoo Road ni mimi nitakuwa na supply, wananipea mask, mimi na supply. So tukaingia kwa surgical mask. Kutoka kwa surgical mask ikafika mahali tunaambiwa do not sell mask kama unashika na mkono, lazima zikuwe kwa paper. So lazima tungefikiria tutaziweka kwa paper gani. Hapo ndo sasa tukakame up na ile idea ya the only paper inaweza toshea mask ni zile paper za CD. CD inamaanisha disc. Usi overthink. CD zile DVD player. Ukitoa hiyo paper alafu ukate pale juu pameandikwa movies, inabakingi the paper itself. Paper plain ukikata tu hapo juu. Then sasa tukaanza kusupply papers za mask kwa hawkers. That was my first business. So hapo ndo nilipata do ya kufanya capital ya kufanya hizi vitu zingine zote. Hey, that time I used to make a lot of money. 30,000 a day wasn't a lot.
30.
That is profit. We are talking of profit, not sales. Na saa hiyo kwanza paper za mask mnakula masumni na mabop. Masumni na mabop. But sasa watu hawajui hizo paper zinatoka wapi. Wewe ndio tu una supply ya mahawker wa Nairobi wote. Actually supplying to hawkers can make you rich very fast. So sisi tulikuwa tunahesabu not the coins but ile pesa inakuja at the end of the day, and it was a lot. Hiyo ndo hata ilifanya nikapata gari. Hiyo time ya corona.
Uko na gari?
Time ya corona, mkihesabu corona millionaires, sikuweza kufika kwa billions.
Ni millionaire.
Hapo kwa corona millionaires, mimi niliguza my first M niliona hiyo mwaka. Then sasa story ya bags, story ya bag ni funny kiasi cause sitaki kusema niligongwa. Kwa biashara kunanga kugongwa. Kwa nilipigwa biashara. Nilipigwa biashara cause I was in town. Before corona, I was in town. Nikabuy, nilikuwa natembea tao Nairobi, nikabuy handbag, a sling bag. Nikaibuy 400. Alafu nikaenda kutembelea mamangu job Uhuru Market. Kwenda kumtembelea job aka notice the new bag, akaniuliza, "Umebuy bag mpya?" I was very excited, nikashare hadi information ya the price. Hata sijanunua expensive, nimenunua tu 400 peke yake. 400 kuja. Akanipeleka place zinashonewa. Akanionyesha hizo bag zinashonwa Uhuru Market na zilikuwa 100. 100 na mimi nilinunua 4. Yani huyo mtu nilimpea profit ya 3 so. Na distance ya Uhuru Market na Tao ni place ya 20 bob, 30 bob. So hata transport hajatumia mingi na amenikula 3 so. So nilifeel uchungu sana na nikahakikisha nimejua kushona hizo bag na nimeziproduce na nikatumia do yangu ya mfuko nikatengeneza 50 pieces ndio uchungu initoke. But sasa nilitengeneza 50 pieces nikazipeana.
Haukuuza?
Sikuziuza. Nilikuwa nataka tu hiyo uchungu ya kukuliwa 300 initoke. And then hiyo story nikai brush off. So after corona came na ikaisha, sasa hapo ndo story ya bags ilicome. Nikafikiria by the way naweza venture in this handbag business. But sasa sina fundi, sina mashini, sina anything isipokuwa stall ya baba yangu.
Okay.
So hapo ndo nikitembea Uhuru Market nikaangalia, kuna bags kadhaa kali, nikashika tu bag moja. Ilikuwa inaitwa Queen Bag. Nikaipiga picha alafu nikaipost Facebook. First day nimeipost, kukakuja customer na akaitisha 50 pieces. And mind you, sina bag, sina shop, sina fundi. So kwa ile shop nilipiga picha nikampeleka hapo, but mzee wa hiyo shop akacheza kama yeye, akabaki amesema, "Wanja msot, juu alijua nimeongezea bei yangu." Mimi sikuwa nimeongezea sana juu nilikuwa nimelearn kwa corona, profit haihitajiki mingi kidogo, so nilikuwa nimeongezea mbao mbao. Sa si anataka 50 pieces kwa mbao mbao, si nimeingiza tao yangu hivyo, nikamtolea bags kwa duka huu mzee, tukampakia, akaenda akanilipa, nikapea mzee pesa yake, nikabaki na tao yangu first day.
So hapo ndo biz ya bags ilianza. Now Nakuru is bigger than Nairobi sahi. Nakuru ina make more sales than Nairobi juu number one, hakuna competition, na number two, watu hawaamini ati vitu si expe hivyo. Juu traders wengi wa Nakuru wamekuwa okay, hii si word mzuri ya kutumia kwa biashara, but ndio tu word nafikiria, wamekuwa ki exaggerate price. Kuna ku make profit na kuna ku exaggerate price. Hakuna venye unaweza toa kitu Nairobi na so alafu unakuja unaiuza thao, hiyo ni ku exaggerate price sana, na hiyo ndio wamekuwa wakifanya. So venye niliingia haraka sana juu na mimi si kuweka profit ya juu, profit ya 50 bob so 50 bob so watu wanashtuka wakisikia ati bag wamekuwa wakibuy thao wanaweza ipata na 2 so, na mimi nimeitoa Nairobi na so, kwani usiweke tu double the price kule hiyo do umeondokea. So hiyo ndio imenisaidia Nakuru, nimetap very fast na imeweza kugrow hata kuliko shop ya Nairobi. Challenge ile kubwa naweza sema ni watu hawapendi kusoma information. Unaona venye tuna postingi tunaandika hizo words hapo, hawapendi kuread. Anataka akuje umueleze verbally, na hiyo inafanyanga unaongea a whole day sana. Watu wengi sahii wako kwa verbal na kuongea sana. Sisi uprefer, you see in Nairobi mtu amesoma na kuja prepared, anajua hii kitu ni ya hii bei, analipa. Nakuru they don't want to read, anataka akuje alafu aongee. Number two ni sahi kuna trust issues mingi sana za online, trust issues mingi. So ukipost anything before mtu akuamini ina take time sana, hata before akubali kukupea hiyo order ina take time kabla kuamini, juu watu wamedanganywa sana online, sana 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 online. And mi nawaambia before hata ukuje, tuma mtu akufanyie window shopping, tuma mtu aende, asibuy, akuje tu aone shop, aulize maswali, aende, si atakuconfirmia iko, at least hiyo doubt kutoke. Juu sasa watu wengi wanataka ashinde amekuchat for 2 months ndiye aamini hii iko, hii nimeona imepost na ni ukweli. Before akuamini ina take a lot of time. Alafu challenge ingine ni rhetorical questions. He, Kenyans with rhetorical questions. Anakuuliza swali, yes, haufai kujibu, but pia hiyo swali mtu ameingia amepata umehang bag, alafu swali ya kwanza, unauzaga bags? Nimehang bags. Definitely nauzanga bags. Watu wote wa PWD, any person living with any kind of disability, ajue tu akiingia kwa biashara kuna statement moja lazima average people will always use. Akibargain ukate kumwangushia bei, kuna hii statement wanashindaga wakisema, ndio maana Mungu alikuumba hivyo. They use it a lot, and we sit down with other people living with disabilities na tume notice that is a common statement imetumika not only kwangu but kwa watu wengine. So ukiingia kwa biz, wewe jua hiyo statement itatumika, not because umemkosea but because hujamfanyia kenye yeye anataka. Hiyo statement by the way huanga very harsh and it's very painful juu sisi si tunatakaga kukua hivi, tulijikuta. But sasa kuniambia ndio maana Mungu alikufanya hivyo just because nimekataa kushuka bei, just because nimekataa kukufanyia free delivery, okay, it's harsh. Ningetaka Kenyans wajue it's harsh, but ningetaka persons with disability kitu moja wa understand that statement utapatana nayo na si mara moja, mara mingi sana. Another thing, mimi kwangu dwarfism in terms of business imekuja as a blessing juu watu wengi hunisikiza juu wanataka kujua aka kamtu kafupi kanasema, so I capture attention very fast because of my appearance. So nikitokea mbele ya wasee watanyamaza wanisikize, and that is how I'm able to market my products. So utanisikiza because of how I look. Kama ningekuwa average, ungekuwa unaona ni bags kama TikTok scroll. But sasa hii ni bag na inauzwa na mtu mfupi na ni bag kubwa, anaweza ingia ndani, una watch. Hata unakuja kununua hiyo bag yenye ninaingia ndani. Yes, so me in some way imenisaidia. Nikiwa hawker nilikuwa natumia hiyo sana. Nikiwa hawker nilikuwa nategemea hiyo huruma ya watu sana. Saa ingine hata unajikalisha chini na huruma na huzuni mingi. Unajikalisha chini na huruma mingi.
Unakaa tu hapo na huzuni, ni kama hujanunuliwa, na hivyo ndo unaenda up kuuza bag 200 in a day. So after corona ended, nikaanza story ya bags. Kuna mali niliblunder. Business ni kupanda na kushuka. Kuna mali niliblunder, nika mess up my finances very bad. So back in 2022 nikabidi hizi bags sahi haziendi sana Uhuru Market, let me take Uhuru Market to CBD. And that is how I became a hawker. So nikaamua bags bado tunashonea Uhuru Market, but nazipeleka Tao. Nikakuwa hawker hiyo time 2022. Na hiyo ndio time bado nilijulikana TikTok. Yes, sasa hapo ndo tunakuja kwa jina Hawker wa TikTok. So nilianza na Facebook, Instagram si vile juu bado sijajulikana IG sana, but Facebook was my first platform, but TikTok ndo ilinifanya ni blow up sana. Hiyo ndo ilinifanya nijulikane na hiyo ndo natumianga sahi sana kwa marketing. Jiamini, jitambue na ujaribu. Hiyo kitu unafikiria kwa akili, uijaribu. Usifikirie tu na iwache. Lakini sana sana jiamini, alafu wewe mwenyewe ujitambue, then whatever you're thinking of doing ama starting, you do it. Afadhali kufail kuliko kuregret au kufanya.
Kuna wale husema biashara ni ngumu.
Ah, yes. Woo! Guy, kama kuna kitu cha kufanya uchizi ni business. Business inaweza kufanya uchizi. Kwanza in terms of sourcing for capital, hiyo inaweza kuchizisha. It's not easy. Watu wasikudanganye. Sourcing for capital is not easy. Kupata employee trustworthy and faithful na mwenye atakurespect. Kwanza unajua employees wengi wanaonanga ni kama mimi ni watoi wao. Mtu employee ako na 7 year old alafu apatane na mimi, tunatoshana na mtoto wake, mimi namwambia before I digest ati mimi ni boss wake. Alafu being young pia is another thing. Upate mtu mko age mates, mnaanza kubond, inafikaga mahali wanaona ni kama mnatoshana, wanasahau wewe ni mfanyikazi, but business inaweza kufanya chizi. Alafu wale watu husema ati utoke kwa 8 to 5 kuja kwa biashara ndo ulale, my friend, biashara itakuamsha saa 7 ya usiku. Thinking about new products, new things, how to market, new ideas of marketing. Yani vitu tu za kuchange. Unapata competitor, leo umelala ukijua bag ni 340. Ukiscroll TikTok unapata msee anauza na 3. So sasa nianze kufikiria a new supplier kwenye utamtoa, kuanza kutafuta vitu mgeni. Hii kitu huwezi lala. Kama unafikiria kuja business kulala, kulala tuliachia kina Bill Gates. Mtu asha make it. Kama huja make it, my friend, you will not sleep. Na kama unafikiria ati utakuja uache mfanyikazi hapa uende, biashara ni wewe. Biashara ni wewe, lazima utakuwa tu hapo. Itabaki ni kama kuna kispace hapo. Unless ung'oe, alafu utolewe, unaona hizo masikio? Utolewe hizo masikio ziekwe hapo. So ikae ni kama ni tu masikio tuwili hapo. Nakuru nililetewa 15,000 fake. Mnafikiria ni kwa nini nilisema no cash in Nakuru? 15,000 hivi cha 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 cha, cha. Waliosha na mimi. Niliwasaidia kuzisugua. 15,000 fake. Hivi unapelekea mtu wa M-Pesa anakuhesabia kamoja kamoja. Hii haina kichwa, hii haina line, hii haina, yani anakuhesabia zote makosa. 15K ukiona tumesema no cash in Nakuru, we ni venye tumeona. Hizi loss zingine sasa ni zile za unatumia mtu mzigo anakosa kulipa. Hiyo at some point anarudingi tu, ama ile ya customer amekuja hapa amelipa pesa less than anafai. Hizo ni zile kidogo, but you are 15, hiyo hata si character development, hiyo ni worse. Hiyo unafeel kale ka uchungu huwezi lia, unaona kale kako ndani hakaizi toka. Hiyo nilifeel bado sijarecover. Mi ni pro wa biz, saizi nimefanya biz 5 years na bado nilichapa character development. Nilikumbushwa, Wanja, wacha mchezo, eka akili hapa. Aliniambia sasa rudi focus ikuwe hapa. Nilirudishwa focus by force. In 5 years naomba na najaribu sana nikuwe major supplier wa China hadi hapa, nikuwe bridge ya China Kenya, venye naweza pata Producer ama manufacturer direct na supply to Kenyans bigger than I am right now. Alafu secondly, nataka at least Kenyan made products nikuwe at least among the people wenye wamezipeleka level ya kujulikana nje, kama venye Joka Jok amefanya Kenya tumejulikana nje, ama Denri amefanya tumejulikana nje. The same way at least nikuwe na product yenye imepeleka Kenya kwa map ya handbags nje. Kwa customers wangu, asanteni sana kwa kusimama na mimi, asanteni sana kwa ku trust us, kutuamini na not giving up on us. Hakunanga kitu poa kama kupata watu loyal. Kwanza asanti sana kwa wenye tulianza nao. Kuna wenye tulianza nao enzi za mask na hadi sasa tuko kwa bags. Asanteni sana kwa kusimama na sisi, asanteni sana kwa kutupromote kila time, na sana sana kwa wale watu wote hubuy Kenyan made products hapo sana. Kenyan made products. Asanteni sana kwa everyone who prefers a Kenyan made product. Tufanyeni Kenya igrow pamoja. Kama ni handbags unataka, tuko na duka ya Nairobi na ya Nakuru. Nairobi tuko Jogoo Road, Uhuru Market, Modern Block number 27. Nakuru tuko Kimotho House, iko Kenyatta Avenue, first floor, room number A17. Namba ya WhatsApp inakuanga 0115633451. We do not change our number ya WhatsApp. Hiyo ndio utatupata kwa WhatsApp. Ukitaka kujoin group ya WhatsApp unaweza text hiyo namba. TikTok najulikana kama Hawker wa TikTok. Facebook najulikana kama Baby in Particular, lakini our business page Particular Enterprise. The business is called Particular Enterprise kwa platform zote, Twitter, Instagram and Facebook, Particular Enterprise. Ah, sasa boyfriend akae tu home. Kaa tu home nikuhustlie. Ndakuletea baby. Baby ndakuletea.